Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.
Oh, Zuu umependeza.
Asante.
Nani ameku design makeup, mavazi?
Mi siku zote always najidesignigi mwenyewe. So kuanzia makeup, mavazi yote waga na design mwenyewe. Yeah.
Leo ni shughuli ya best yako.
Yeah, leo ni shughuli ya shoga yangu, best yangu wa kitambo. Si nisemeje? Best yangu wa kitambo anaitwa Lisa Baby. Ndo birthday yake leo. Kanialika kama ndugu yake wa kitambo iko. Mimi ambaye Lisa, mimi ni dada fulani ambaye nilianza naye maisha kitambo na tumeaso, unajua mpaka inafikia hatua huyu dada anatengeneza bango kama hili, usichukulie poa. Lisa sasa hivi tajiri, Lisa ana hela. Lisa mpaka anatengeneza hili bango unajua ana hela, yani ana maisha. Unaelewa kitu kama hiko ninachokiongelea eh? Yeah.
Mpo kwenye game muda mrefu sana, ni video vixen lakini pia hata wewe ni video vixen na bado mnaendelea kufanya vizuri na wapo ambao wanavutiwa na nyinyi mpaka wanaingia kwenye game. Kitu gani ambacho natamani Lisa akisikie kutoka kwake BFF kabisa kwenye siku yake hii muhimu?
Kitu ambacho natakiwa kusikia kutoka kwangu, mimi nampenda sana Lisa na nataka kumwambia kwamba aendelee kujitahidi kwenye hizo jitihada ambazo anaendelea, kwa sababu Lisa sasa hivi ana duka la nguo. Yeah, ana duka la nguo na anavalisha baadhi ya mamodo. Ambalulu nafikiri aishai kumvalisha, alikuwa alimuuzia wigi. Kuna wasichana wengine wa mjini mjini pia amewavalisha, amewauzia nguo. So ni mdada fulani ambaye toka alipoanza Lisa alikuwa ni mdada anajituma sana. Okay, kwa hiyo mbali na video vixen, sisi ni watu ambao tunafanya kazi. Yeah, tofauti na kazi zetu za video vixen, sisi waga tunafanya kazi. Kwa kweli mimi sina familia, mimi am single girl. Mimi am single girl, mimi sina familia. Tuongee tu kweli, sina familia, sina mchumba, sina bwana. Kwa hiyo kwa yote anayenitaka anaweza tu aka afford akanifollow. Yeah, akanifollow na akanipata.
Kwa ile ndoa tunayosikia ni ya uongo.
Ni ya uongo kweli, mimi sina mchumba, sina mchumba, I'm single. Alafu si kwa nini sina nyota sielewi. Yaani mimi sijawahi kupendwa dadangu unavyoniona, nikipita babani sijawahi kufanyiwa hata dada njoo, sijawahi kufanyiwa. Yaani sielewi na matatizo gani. Sijui.
Wewe unadhani shida iko wapi?
Shida nahisi kwa sababu yani sijaenda Uturuki. Nafikiri nikienda Uturuki kidogo, so unajua by the way, you understand mambo ya connection.
Mengi sana, watu wengi wanatamani kuingia, lakini inasemekana kwamba wadada wengi ambao wapo huko, akina nyinyi sasa, kuna vishawishi vingi sana mnapitia huko. Unaweza kuthibitisha hilo?
Yeah, kwenye game kuna mambo mengi, ila mi naomba niseme ukweli, naomba niwachane madirector, sawa? Acheni kuwa Mungu watu. Pili, acheni kujifanya nyinyi kama dunia mmeishika au Tanzania ya kwenu au Dar es Salaam ya kwenu. Kama utaamua kumsaidia mtu, wewe msaidie, sawa? Baadhi ya madirector, baadhi ya maproducer, hiyo naongelea yote, wanapenda sana utumwa mpaka mtu akulambelambe, akufagia kama hivyo. Kwa mimi vitu kama hivyo sivipendi. So kama unaamua kumsaidia mtu, msaidie. Wadada wanapitia changamoto nyingi, wanateseka sana kwa ajili ya madirector. Director unakuta anampigia simu anamwambia oya njoo kuna kazi. Mwisho siku anafika nyumbani, oh unajua ule msanii ameondoka, ameenda amerudi. Mwisho siku anamgonga afu hakuna kinachoendelea. Mimi nafikiri swala litiliwe mkazo. Madirector, kama unaamua kumsaidia video vixen, msaidie. Mimi ndio maana kwenye hiyo playlist nilitoka na wanaonijua wanaelewa kwamba mimi kama unataka kufanya kazi na mimi fanya, kama hutaki you just go, utaenda afu mimi sijali. Anayetaka kufanya kazi na mimi atafanya, kwa sababu wengi hao wanaendekeza chini. Mimi siamini chini, mimi naamini kipaji changu. So acheni kutegemea chini. Kunitokea kwa sababu mimi ndio maana naitwa Baby Zuu, mnyama mkali na ng'ata haya. Yaani mimi ni mnyama mkali kweli. Yaani mimi natisha. Sehemu yoyote sijai kuogopeka. Yaani wasanii wote wanaonijua mimi wanaelewa kazi yangu. So mimi sijai kushobokea msanii, sina ushamba. Nashukuru mashallah nashobokea kila siku itoayo leo. So hiyo ni bless yangu mimi hapo.
Zuu, Lisa, wote mnatumia mnyama mkali. Nini kipo nyuma ya mnyama mkali?
Nyuma ya mnyama mkali, nafikiri mimi ndo nilianza kujiita mnyama mkali kutokana na vigezo vyangu. Maana watu wengine wanajiita mnyama mkali alafu hawajui vigezo na sifa ya mnyama mkali. Sifa ya mnyama mkali, kwanza uwe msafi. Pili, uwe smart kichwani. Tatu, watu wawe wanakuheshimu. Sawa. Nne, saidia watu hata bila kuonekana. Nne, tano, uwe watu wawe ukifika sehemu uwe kiungo cha jamii ya hao watu. Hiyo ndo mnyama mkali. Hatuongelei umalaya, hatuongelei muonekano. Hii tunaongelea ni mtu kiungo muhimu kwa jamii na ni kiungo ambacho kikifika sehemu, kwa mfano Labda kuna event ya labda ya wabunge kwa huku, kuna event fulani inatakiwa mgeni mwaliko aje kuiangalia hiyo show. Hapa inabidi awepo Zuu mnyama mkali kwa sababu ana vigezo 1 2 3 4 5 6. Kwamba ni msafi, ni ana smart yuko kichwani na anaongea point na anaweza kutusaidia kitu fulani akachangia 200,000. Lakini kuna mtu anajiita mnyama mkali afu hata 100 mfukoni hana. So Lisa amefuata miondoko yangu mimi. Nafikiri alipenda swag zangu kwa sababu Lisa alikuwa hana tattoo. Akachora tattoo kwa sababu yangu. Pili, akawa ananifuata protocol zangu. It's not bad. So mimi waga naachiaga nafasi. Kwa hiyo yeye anajiita mnyama mkali na mimi mnyama mkali. Kwa hiyo yeye ana vigezo vyake na mimi vigezo vyangu.
Una tattoo ngapi mpaka sasa hivi?
Na tattoo 20. 20.
Zikiwa na maana tofauti ama maana moja?
Nyingi nazo hazina mimi napenda mziki. So hata ukiangalia tattoo yangu ya shingo hapa inamaanisha mziki. Kwamba maua yametanua, kwamba itafika sehemu nafasi ambayo mimi uko mbele mbele yani. Sitaki kuongea sasa hivi exclusive. Wanasema exclusive. Exclusive, yeah. Exclusive. Akizungu shoga yangu, si unajua mambo kama namba ya connection. Hiyo hiyo ulosema wewe shoga yangu. Hebu sema umesema nini? Hiyo hiyo exclusive. Mimi baadaye itakuja nitawaambia watu, itakuwa kama surprise.
Kwa hiyo tumtegemee Zuu kwenye mziki.
Yeah. Hiyo bado haijawa official sasa kulopoka maana wachai wengi binadamu. Unajua mimi nakaa Tandale, kwa hiyo wabongo hawana dogo za kushangaa napigwa tu kipayu payu zoom ndio umeenda upande. No, sitaki kuongea. No comment.
Ushai kuroga kwani?
Ili wanapiga sana vibuyu, wanaloga sana. Sina uhakika lakini unaweza kuta basi nishalogwa kitambo, lakini sijui kama nishalogwa, sielewi.
Wewe ushairoga?
Mimi sijai kuloga. Ninamtegemea Mungu.
Kuna binti anakuangalia anasema mimi nataka kuingia kwenye uvixen kwa sababu kama Zuu ameweza na mimi nitaweza. Unamwambiaje hiyo binti?
Mimi namwambia aingie tu, hii kazi haina issue yote. Sema inatakiwa awe strong. Kuwa mkakamavu, usiwe unajirahisisha. Pili, jiamini wewe kama wewe. Kama unataka kuingia kwenye sanaa ya uvixen, wewe ingia tu. Hii issue haina limit. Na usidanganywe na wale Mungu watu wanaokuambia wewe bila mimi hautotoboa. Huo ni uongo. Kwa hiyo kama unataka kutoka, jitahidi. Kitu kikubwa jamani, Instagram, TikTok, sasa hivi dunia imekuwa ndogo. TikTok zipo. Kwa hiyo tumia TikTok, tumia Instagram, tumia Facebook, piga picha kali. Mimi na imani kwamba wasanii sasa hivi wengi wao wanafuatilia sana mavixen ambao wanaanza. Sisi wa zamani kidogo tunaangalia, lakini sio kama hao wapya, umeelewa? Kuna vitoto fulani vya form 4 na form 2, form 3, form 5 hizi vinasumbua sana watoto. Unajua sasa hivi kusema za ukweli, mabinti wanaosumbua ni kuanzia mwaka 2000 kwenda hivi. Kuanzia 97 wanakwenda huko jamani, hao ni mabibi, watu wache tu wapumzike. Kwa hiyo mavixen kuanzia mwaka 2000 mimi nawashauri tu kwamba wapige tu picha kali kwa sababu ni watoto fulani hivi bado wadogo wadogo wachanga. Ila hao 90 na ngapi kushuka chini waachane na sisi jamani, uvixen sio kazi yao, watafute kazi nyingine.
Yaani kwamba ni uzee.
90, 91, 92 kuna mtu hapo, kuna vixen, kuna mama. Hakuna vixen hapo. Acheni kazi ya watu jamani, kuanzia mwaka 2000 kwenda juu wawe mavixen. Kuanzia 90 kushuka chini tuachieni kazi. Mabibi tunajuana. Tunajuana mabibi.
Lisa ameingia kwenye mziki na najua wewe ni rafiki yake, kuna vingi unavifahamu kutoka kwa Lisa. Lakini ukiangalia akaunti yake ya YouTube si yeye ambaye anaimiliki, yani kwamba haina jina lake, kwamba ukisearch pale Lisa Baby hukutana na kazi zake. Wewe kama rafiki yake, nini ambacho alikuwa ameplani mwanzoni, au yeye ndo aliamua kwamba mimi sitatumia jina langu upande wa YouTube?
Mimi nafikiri Lisa kitendo cha hiyo YouTube kutokuwa na jina lake ni kwa sababu unajua Lisa alikuwa na management, sawa? Management ambayo ilikuwa ina manage kwa kipindi hiko ilikuwa inamuongoza. Kwa hiyo Lisa alikuwa ameingia kwenye mziki lakini hajui mziki uko vipi. Umeelewa? Alikuwa ana somo la mziki. So hapa katikati wakaja wakapishana Kiswahili, ndio maana hiyo nasema Mungu watu kwamba wamepishana Kiswahili akaona hii ndio nafasi ya kumuumiza Lisa. Kwa hiyo wakawa wametumia majina yao kwenye hiyo YouTube. Lakini kwa sasa hivi Lisa nafikiri amejipanga vizuri zaidi kuanzia mziki wake, management na kila kitu. Yaani ni ana hela, ndio maana nimekwambia hadi kutengeneza hili bango it's not easy kwa sisi machawa hatuwezi kufanya kitu kama hiki. Unajua eh? Yeah, kwa hiyo Lisa sasa hivi iko vizuri, ni mdada fulani ana hela. Hela anabadilisha, yani kwa mfano matembele, maharage na mchicha anabadilisha kwa kweli. Tusiseme uongo.
Kwa wale waliomfanyia
Walomfanyia roho mbaya wakae kwa kutulia. Hii ndo dongo lao kama hivi tuko hapa tumekuja birthday na tunakunywa tunarewa, nishakunywa takataka zangu mpaka sasa hivi kwa sababu ya Lisa. Mwenyewe sijui. So wao walombania au management Kichefuchefu management ovyo, waambie na jakalao la leo wakae kwa kutulia kwa sababu mambo yanayokuja ni balaa. Yeah.
Aha, MC wa shughuli ya leo.
MC wa leo Alisa Baby, nimejitolea yani. Mimi si ndugu yake, dada yake mnyama mkali. Mnyama mkali ni mmoja tu mjini. Naitwa BABYZUU, tajiri mavi, tajiri kichefuchefu. Yaani leo na hela afu kesho usishangae na komba 200 ya chapati. Oh, shauri yako.
Bana, tunamsubiri Lisa mwenyewe kwenye bango hili zuri kabisa ili aweze kuzungumza na sisi kidogo, alafu then tukaweze kupati, tusherekee vizuri, then tu enjoy, tumwagilie moyo.
Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.